Nyota wa filamu nchini Tanzania, Tanzanian Sweetheart Wema Isaac Sepetu almaarufu kama Wema Sepetu ameweka wazi kutamani kuingia katika maisha ya ndoa, lakini akiangalia watu waliopo katika maisha ya ndoa, vile maisha yao yanavyozidi kuendelea, ni jambo ambalo linamkatisha tamaa na kujiambia yeye mwenyewe kwamba ngoja kwanza atulie kwanza. Lakini anasema kwamba maisha ya ndoa ni maisha matamu ambayo anayatamani kuyaishi, ila wale ambao wapo tayari kwenye hayo maisha ndio ambao wanamkatisha tamaa. Kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram ameposti video clip ambayo hii ni interview kwenye kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu akiwa na nyota wa filamu nchini Tanzania Shamsa Ford. Ameposti hiyo clip akiwa naye, then akasindikizia na caption inayosomeka kama ifuatavyo: Niseme tu kweli, kuna muda natamani sana ndoa, ila nikiangalia what ndoa has done to many of my closest people, najionea tu nitulie kwanza, lakini ndoa ina utamu wake bwana, but me nipo nipo. Thank you for blessing me with uwepo wako my baby Shamsa Ford. I say mambo yalikuwa ni mengi sana ndani ya jiko langu. Sema nini baby, mambo ya mapenzi ni ya watu wawili. Sisi hapa kama mashoga hatukutaka kuwa mashoga wenye tabia za kishenzi. Hapa Wema Sepetu anachokisema ni kwamba anatamani kuingia katika maisha ya ndoa kwa sababu maisha ya ndoa ni mazuri, maisha ya ndoa ni matamu, lakini akiangalia watu wake wa karibu ambao walishawahi kuwa katika ndoa na wengine wapo katika ndoa, maisha wanayoyaishi ndio kitu pekee ambacho kinamfanya aseme okay, ngoja kwanza nitulie. Anasema bado yupo yupo kwanza. Hii ni kulingana na kile ambacho amekiona kwa watu wake wa karibu ambao tayari wamesha experience maisha ya ndoa. Ila yote kwa yote ni kwamba Wema Isaac Sepetu, Wema Sepetu anayatamani sana maisha ya ndoa, kwani anaamini ni maisha matamu sana. Maoni na comment yako iko vipi mwanafamilia wa E-Trending ya Rick Media kwa hiki ambacho amekizungumza Wema Isaac Sepetu? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.